Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba Israel iko vitani baada ya kundi la Hamas kuvurumisha maelfu ya makombora ndani ya Israel. Wanamgambo wa kundi hilo la Palestina wamefanikiwa kupenya ndani ya Israel. Hamas ilitangaza asubuhi ya Jumamosi kuwa ilifyatua makombora 5,000 ikilenga shabaha ndani ya Israel. Jeshi la Israel IDF nalo limeeleza katika taarifa yake kuwa wapiganaji magaidi wamefanikiwa kujipenyeza ndani ya Israel. Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema Hamas imefanya kosa kubwa sana kwa kuanzisha vita hivyo dhidi ya Israel. Jeshi la Israel limesema kuwa limejibu mashambulizi ya Hamas kwa kuzilenga shabaha kadhaa katika ukanda wa Gaza. Kwa upande wake, mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell akizungumzia taarifa kuwa raia wa Israel, kitengo hicho pia kimesema kuwa kimewapatia matibabu mamia ya wengine waliojeruhiwa. Watu zaidi ya 770 wameripotiwa kupata majeraha. Ripoti kutoka eneo la mapigano zilizosambaa katika mitandao ya kijamii zimeeleza kuwa wanamgambo wa Kipalestina wameufikia mji wa Sderot kusini mwa Israel na kuwachukua watu mateka. Vyombo vya habari vya Israel vimesema kuwa wanamgambo hao walikuwa wakifyatua risasi kiholela kuwalenga wapita njia. Jeshi la Israel nalo limesema linaelewa kuwepo kwa ripoti za watu kushikiliwa mateka bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi. Kwa upande wake, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema ameshtushwa na habari zinazotoka ndani ya Israel na kupitia mitandao ya kijamii amesema Ujerumani inasimama pamoja na Israel. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen pamoja na Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel pia wameelezea mshikamano wao na Israel inapokabiliwa na mashambulizi ya Hamas. Marekani pia imesema inalaani kwa nguvu zote mashambulizi ya Hamas na kwamba iko bega kwa bega na serikali ya Israel pamoja na watu wake. Wizara ya Ulinzi mjini Washington imesema itaipa Israel msaada wowote inaohitaji ili iweze kujilinda. Katika kanda ya Mashariki ya Kati, Rais wa Mamlaka ya Wapalestina Mahmoud Abbas amesema Wapalestina wanayo haki ya kujilinda dhidi ya ugaidi wa walowezi na jeshi linalozikalia kimabavu ardhi zao. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Wafa. Wizara ya Mambo ya Nje ya Saudi Arabia imesema nchi hiyo inafuatilia kwa karibu hali ya mambo na kuzitaka pande zote kuacha ghasia.